Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, mambo yamechamka, si kuzuri. Mbona nasema hivyo mpenzi mtazamaji? Naam, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba yale mashamba ya Kenyatta yanafaa kuweza kuchukuliwa na kupatia zile familia ambazo zilikuwa zinapigana wakati wa Mau Mau. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba ni lazima yale mashamba ambayo yanamilikiwa na familia ya Kenyatta yaweze kuchukuliwa na yaweze kupatia zile familia ambazo zilikuwa zinapigania uhuru wa taifa hili. Na Gachagua anasema pia yeye ni mojawapo ya wale ambao walipigania uhuru wa Mau Mau, akisema kwamba ni sharti pia yeye aweze kupewa mashamba hayo ya Kenyatta. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba familia ya Kenyatta iliweza kuchukua mashamba hayo kwa njia ambayo si halali. Aidha, kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua amesema maneno hayo siku chache tu baada ya Mama Ngina Kenyatta kuweza kufunguka na kuweka wazi kwamba kuna wale ambao wanajitambulisha wanajiita eti kwamba hao ni wana Mau Mau ama walipigania uhuru wa mashujaa ama ni mashujaa wa taifa hili la Kenya, lakini akisema Mama Ngina akisema kwamba huo ni uongo, akionekana kumtaja moja kwa moja naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba hakuna siku ambayo Rigathi Gachagua aliweza kupigania uhuru wa taifa hili, na akisema kwamba Gachagua si mpiganaji wa Mau Mau, mbali yeye ni mtu ambaye anachidanganya kujiita kwamba yeye alipigania uhuru wa Kenya. Na Mama Ngina anasema kwamba wao kama familia ya Kenyatta wanatambua wale ambao walipigania uhuru wa taifa hili na anatambua wale ambao ni mashujaa wa Mau Mau, mbali sio yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba sharti shamba la Kenyatta ama mashamba ya Kenyatta yaweze kuchukuliwa na kupatia wale ambao walikuwa wapiganaji wa Mau Mau.